Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Tena turudi kwenye mfano wa vijana wetu. Waweza kumuona kijana katika maisha yake ana option, yani chaguo, waweza kuchagua kufanya kazi hii, kuisomea kazi hii, kusomea kazi hii. Ikiwa atataka ushauri kwa wale waliomtangulia, bila shaka kila mmoja atamuelekeza katika kile ambacho akiona ni sawa. Kwa amfuate yule ambaye amuamini, amemuona katika maisha yake, ana tajruba, ana experience, amuulize, mimi bwana nilikuwa nataka kufanya kazi hii ama hii ama hii, wewe unishauri vipi? Pengine labda kuna kazi fulani akiifanya moyo wake hautamili katika ile kazi, mwisho itakuwa ni jambo ambalo lamchosha, ajuta kwa nini ameingia ndani yake kulifanya. Kuna wengine kwa mfano nitawapa katika maisha, kazi ya udaktari kwao imekaa vizuri kabisa, I enjoy ile kazi. Na kuna mwingine kazi hiyo ya udaktari haimfai kabisa, yafaa kuwa mwanabiashara, mambo ya kidunia. Akaenda akasoma, akalepua kichwa chake kwenye kutafuta mwili wa binadamu uko vipi. Muulize Dr. Faraja atawaambia pasue mwili wa binadamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ujue hili ujue hili. Kisha akimaliza sema, tabu gani kwa mchana mchana usiku huku na mgonjwa amvundika mkono, sijui mwingine amvundika shingo, nini balaa hii, na lala napumzika ti on call. On call ndo nini sasa? Mwisho sema potelea mbali, mimi sitaki tena, maana nafanya biashara leo, naamua mimi sitaki tena. Kwa nini umfikia huko? Umekwenda kufanya kitu ambacho hakinasibiani na wewe, moyo wako haumili katika hilo jambo. Na ndiyo maana utaona kuna watu wengine ni waalimu, imma mwalimu wa madrasa, imma mwalimu wa school, lakini ile kazi yake haifanyi kwa moyo wake, kwa sababu si mahali pake pale, hana raha na ile kazi. Na ukamuona mwingine aifanya with passion, yuaifanya kwa raha, aenjoy ile kazi, sababu ni kitu ambacho moyo wake wamili. Hili jambo muhimu sana katika maisha ya mtu sana. Usione tu yule basi amfanye ile na muone iendelea vizuri, basi mimi pia naingia ndani. Watu wako tofauti. Huyu ili jambo la mnasibu yeye, huyu halimnasibu. Waweza kuona shughuli nyingine wewe kila mimi siwezi kuifanya. Mwenzako alhamdulillah you enjoy. Akiamka asubuhi achangamka aswa, enda kufanya shughuli yake. Shughuli gani? Enda beba magunia tukongoea, anaenda kabebe. Kama urudi kiuno cha nyuma, chini na umwana huku mtu habari yani. Tena you enjoy kweli kweli. Nyinyi hamjaona pale Kongowea bwana. Waweza muona mtu ambeba gunia refu hivi, kisha huku yuacheka, huku yuafanyia mtani na huyo afanya, hata habari ana gunia amelibeba huku paka huku. Nenda pale Kongowea ukanunue vitu, utaona vituko. Haya na kawaida ni kitu you enjoy yani. Na atacheka na wenzake, atafanya nini basi. Hebu enenda wewe kabebe kilo 50 tu ya mtele kwenye shingo. Ukirudi nyumbani taabani, hii mambo gani, nakwenda kufanya kazi gani? Kila mmoja ana jambo moyo wake uamili katika hilo jambo. Fanya. Umeelewa? Nataka ushauri. Nataka ushauri kwa wale waliokutangulia, watakuelekeza. Pengine unaweza kumtaka ushauri mtu kwa jambo ambalo umeona alifanya, akikwambia angalia, hamma jaaliwa, usijaribu kuja huku, hii haina raha yoyote. Kwa nini? Kwa sababu hii na hii na hii. Wewe kama wataka fanya hili, hili mimi naona zuri zaidi. Basi angalia umefaidika. Umefaidika. Kwa hivyo hili ndo nilikusudia hapa, kuwa ukifanya jambo ambalo moyo wako haumili kwa hilo jambo katika mambo yako kama haya, utakuta wachoka, mwisho wachukia, mwisho ukamwona mtu afanya kazi na katika ile ile kazi ana dhiki ndani yake.